Ndugu wapendwa, tumekabiliwa na hili janga la korona ambalo kwa upande mwingine mimi naliona kama nafasi ya neema, kwa maana hii ya kwamba tukumbuke na kujali zaidi sio tu uhai wetu binafsi, lakini kujali na uhai wa wengine. Kwa hiyo kama viongozi wa serikali wanavyoendelea kutuhimiza, tunaweza tukafikiri kwamba mimi binafsi sina tatizo, lakini kumbe nikaugeuka kuwa chimbuko la tatizo kwa watu wengine. Tufuate maelekezo tunayopewa, tukijua kwamba si kwa manufaa yetu peke yetu, lakini ni kwa manufaa jumuiya yetu nzima. Na mimi nilikuwa najiuliza, katika hali ya sasa, hili janga lingelitufikia kwa hali kubwa kama iliyofikia katika nchi zingine kama kule Italia, Hispania na Marekani, na katika ufukara wetu tungefanyaje? Pamoja na hiyo, lazima tukubali kwamba Mwenyezi Mungu ametulinda. Sasa lazima sisi nasi tufanye kitu kwa njia ya shukrani kwa wewe Mwenyezi Mungu, kwa kufanya lile lililo katika uwezo wetu. Na hilo lililo katika uwezo wetu kwa sasa ni hii kufuata maelekezo tunayopewa na viongozi wa serikali yetu, uongozi wa idara na uongozi wote mzima.
Asante baba. Kuna wengine ambao mpaka sasa hivi pengine hawajajua ukubwa wa tatizo hili hasa kwa Tanzania. Wale ambao hawajajua ukubwa wa tatizo hili, una lipi la kuwahimiza?
Tatizo hili inaweza likaonekana sio kubwa kwa Tanzania kwa wakati huu, lakini ni kama nilivyosema sasa hivi, najiuliza hali ingekuja ingefikia kama inavyokuwa katika nchi nyingine, sisi tungejimudu vipi? Na hii ndio inatupatia umuhimu wa kufanya kila liwezekanalo tuzuie tatizo lisije kwetu, kwa sababu likifika kwetu itakuwa hali ni ya kukatisha tamaa. Tunaendelea kumwomba Mwenyezi Mungu atuepushe na tatizo hilo. Tunamwomba Mwenyezi Mungu pia awarehemu wenzetu ambao tayari wameshakumbwa na hilo tatizo, na kwa njia hiyo tuweze sisi wenyewe kubaki salama kulingana na uwezo unaokuwemo katika mikono yetu.
Nakushukuru sana baba.
Nawatakia wote Pasaka njema na kila laheri katika mapambano yetu dhidi ya virusi vya korona.
Asante baba, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.